Mama, hiyo hodi yenyewe kama ugomvi vile.
Eh, baba. Eh, ase, weka tu. Usihangaike wewe nje ukae hapa tuongee.
Haraka haraka hodi kama bomoa bomoa wale wanavyogonga.
Kuhangaika sana na vitu. Ni mimi huyo.
Yaani ulivyogonga tukajua tumevamiwa, sijui tatizo liko wapi.
Eh, baba. Shikamoo mama. Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba baba. Sasa baba, bila kuchelewesha muda, si unajua ni mimi huyo?
Ndio wewe mama.
Ehe, ni mimi baba.
Mama mkwe.
Nimekuja hapa kuna kwanza yani nimechungulia hapa. Karibu nusu saa nzima nimekaa hapa nachungulia, hamna mnachokifanya. Umekaa kule, mwenzako kakaa kule. Yani hey.
Ulikuwa unatuona? Tunawaza vitu vya akili, tunawaza maendeleo mama, tunakaa na mke wangu mbalimbali.
Eh. Lakini sio pamoja na hiyo nileta. Kipo.
Sababu kuna corona siku hizi.
Ah, sawa baba. Nimekaa nikafikiria nikaona mtoto mwenyewe hata mate atemi temi, kumbe sababu ndio hiyo inawafanya mnakaa huku na huku mnafikiria ya baadaye.
Tunawaza mambo muhimu humu ndani, mambo muhimu tunawaza.
Eh, sawa. Hata mate ya temi sasa inakuwaje?
Ni uchafu mate, ni uchafu.
Nimekutafutia msaidizi baba.
Ndio mama.
Eh, kuna barua imekuja. Anatakiwa kuolewa.
Nini?
Barua imekuja anatakiwa aolewe. Sasa eh, baba.
Subiri kwanza. Yaani sijaelewa. Huyo olewe.
Kwa sababu nataka aolewe nani?
Kwani mimi nimefanya nini?
Eti.
Nimemuoa mimi mama.
Ah, ah. Eh. Lakini pia babu yake kashiriki kama unavyojua.
Babu yake yule.
Eh. Kwa hiyo huyu anatakiwa kuolewa. Akishaolewa aende huko akakusaidia kidogo, alafu huyu hajatoa hata mali nyingi kama wewe. Hajatoa mali nyingi kama wewe.
Wewe ulikuwa unataka nirudi nyumbani. Sasa kinachokushtua kitu gani?
Eh, mama.
Mama, naolewa lini?
Subiri kwanza sasa.
Leo wewe.
Jamani, subiri kwanza. Mambo yanatokeaga tokeaga tu yale, ni tulishamaliza kuhusu mambo ya kuolewa.
Baba, hiyo sio mada yenyewe hiyo. Huyu anataka mwaka mmoja, si unajua ni mimi. Ni mimi huyo. Mimi ndo niliyefanya huo mchongo. Akusaidie mwaka mmoja tu. Anakaa mwaka mmoja anarudi.
Hapana mama.
Hapana. Umekataa? Sawa basi, ngoja tutamwambia babu yake utawasiliana naye.
Babu naye hapana, naye we Asma.
Anatakiwa aende. Eh.
Kachukue begi ndani.
Unaona sasa ndo mambo ya uvivu yako ambayo wewe unayafanyaga huko, unalalamika lalamika mwenzako mvivu, kamchukulie begi.
Mama yako mnasaidia.
Kanichukulie, miguu inaniuma, kanichukulie. Una mahaba na mimi una?
Unaona nilikuwa nasema?
Kachukua mabegi. Kamchukulie begi.
Unaona nilikuwa nasema? Tabu ninavyozipata hapa mimi kwamba nachukua mabegi, yaani kwa watoto wenyewe wana babu yao ambao sio nani, wana mambo ya ajabu. Sio kwa nini wanawake wengi mimi nimeacha kanisani tu, sijui nilianzeje kuja huko. Mimi
Leta mabegi baba tuondoke.
hapa muondoki na begi sileti, muendage mnakotaka. Mimi huyo mke wangu kama mnamchukua naenda kwa mwenyekiti. Siwezi kukubali. Babu atapambana mwenyekiti. Mimi siwezi kukubali mke wangu mumchukue nikae kimya.
Sawa baba, sawa.
Kama unaondoka naye, mimi najua unaondoka naye mama yake.
Ndio tunaondoka hivyo baba.
Lakini kuhusu kuozesha utajuaga wewe mwenyewe. Mimi naenda kwa mwenyekiti sasa hivi, naenda kumpa taarifa.
Si ni mimi?
Ni wewe ndio, lakini
Ni mimi huyo, unanijua ni mimi.
ni wewe ndio, lakini hilo swala mimi kama mnaenda nendeni, ila mimi sijakubali.
Sawa baba, ni mimi. Ni mimi baba.
Sijakubali hata kidogo. Nyewe nendeni tu, lakini